Mikoi Kisugu, kwanza happy birthday to you.
Yes. Yes. Happy birthday to me.
Hongera kwa kuongeza mwaka.
Asante, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mwingi wa rehema, Mungu ametenda.
Hivi miaka mingapi?
Jambo jema. Nusu karne. Huna sababu ya kuuliza sana, nakupa hiyo kodi.
Nusu karne?
Baki na hiyo nusu karne.
Ah, Kisugu.
Yes, nusu karne.
50 hii mwanangu.
Unasema wewe, lakini mimi nimesema nusu karne.
Najua 50. Hongera sana.
Asante, lakini bado nalipa, afu bado naonekana kijana.
Ndio nilikuwa naelekea huko huko.
Bado nalipa. Yes.
Umeongozana na jana ilikuwa miaka 90 ya mtani.
Jana, mimi nazungumzia leo tarehe 14, jana tarehe 13 tumetofautiana la mtani. Mimi nimewazidi siku moja, umeanza wao, mimi najua. Wao jana tarehe 11, mimi leo tarehe 12. Kwa hiyo walianza wao, mimi nikasogea kidogo. Kwa hiyo mimi na mtani tumepishana kidogo tu. Yes. Yes.
Kote yani unakukimbia kimbia.
Yes. Lazima tuwe tofauti. Kunikaa kwamba mimi na wao ni vitu vile tofauti. Wao ni wao, mimi ni mimi.
Okay, sawa. Hongera kwanza kwa kurudi kileleni Mikoi Kisugu.
Niseme asante, lakini pia niongeze utamu katika hiyo. Mungu ametenda baada ya miaka yangu nusu karne kutimiza, lakini pia leo kwa mujibu wa taratibu pia natimiza miaka 27 ndoa yangu. Leo hii 7 ya ndoa.
Miaka 27.
Mbona mambo?
Mambo yamekuwa mambo. Miaka 27.
27.
Uko Dar es Salaam.
Niko Dar es Salaam, namshukuru Mwenyezi Mungu ametenda, ndoa yangu imekuwa moja ya mafanikio makubwa. Lakini pia kujionea vijana mjini lazima nasema amelipa, kwa sababu huyu mama toka nimemuoa 93 mpaka leo nazungumza nawe, nimebahatika kupata watoto watano. Matokeo yake wanawake wakiwa watatu, wanaume wakiwa wawili. Mi baba.
Hivi mimi sipati huko wakunioa.
Mi babu. Talki amekusikia. Amekusikia.
Taliki jamani, maombi naitafuta mume jamani. CEO hapa, niko single.
Amekusikia. Na bahati nzuri mmoja wa mashabiki wa Bwigane Online TV ni Talki. Kwa hiyo maombi yako na imani sasa itakuwa amefika, atafanya kazi.
Basi mwambie yule binti yule unayemfuatiliaga yule yuko single.
Kwa hiyo leo lazima tujue baba mkwe na mama mkwe.
Niko na baba mkwe leo. Okay, hongera bwana kwa ushindi wa jana, lakini pia tumezungumza jana, japo ilikuwa ni ile tunazungumza haraka haraka baada ya game.
Asante, asante.
Leo tumeamua tuje tuzungumze vizuri ukiwa umetulia. Kisugu akiwa furaha ile goli ya Chasambi ambayo ilikuwa limewaua mashabiki wengi, mmetulia, mmetuliza akili. Tuzungumze sasa soka, mmerudi rasmi rasmi kileleni. Tuzungumze, tuanzie hapo.
Ya, Cosmo lazima niseme ushindi wetu wa jana ulikuwa na maana kubwa sana sisi. Ushindi wa jana tulikuwa na furaha kupitiliza kifani. Tulikuwa na furaha kwa mambo mawili au matatu ndani yake. Jambo la kwanza, kuona namna ambavyo timu yetu imepata pointi 3 na kuweza kurejea kileleni. Hii ndio furaha ya kwanza ambayo tulikuwa nayo wanasema. Lakini furaha ya pili, kumuona kijana wetu Ladack Chasambi, performance yake iko katika standard ile ile ambayo wana Simba tulikuwa tunaiamini. Kwa sababu tulikuwa na hofu na hiki ambacho siku tatu kilichompitia, tukaamini kwamba Chasambi hawezi kurudi kwenye standard yake, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na watu waliosimama na Chasambi kuona namna ambavyo Chasambi amerejea katika standard yake na anaitumikia timu yake kwa kutoa jasho na damu, na mwisho wa siku timu yake ikaenda kupata matokeo mazuri.
Bila shaka mchezo wa jana Chasambi ameongeza confidence zaidi, na mashabiki wa Simba Sports Club mmempa moyo, mmemtia moyo kwa kumpa chochote ambacho ulichokuwa nacho, ni upendo kwa mchezaji Ladack Chasambi.
Yes. Lakini furaha yetu ya tatu, kumuona mchezaji wetu ambaye tulikuwa na hamu muda mrefu kumuona anafunga jana, Elie Mpanzu.
Kwa mara ya kwanza na
Kwa hiyo ushindi wa jana ulikuwa na maana kubwa sana sisi. Na hii ndio maana ya slogan ya Simba nguvu moja. Simba huwa anasema siku zote tuna malengo yetu. Moja, lengo letu la mwaka huu kuhakikisha kwamba Simba tunakusanya mataji yote ambayo tunaoshiriki kwenye ligi ya NBC, CRDB Federation Cup pamoja na shirikisho barani Afrika. Lakini imani inajengeka ili ufanye vizuri, manake lazima upate point katika kila mechi ambayo unaocheza nayo. Niseme kutoka ndani ya moyo wangu kabisa kabisa, mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba na Simba nimeanza kuifahamu muda.
Niko shule ya msingi Mtoni Kijichi 1983. Nenda kaangalie jina Kijichi. Mimi mapenzi yangu ya Simba yako ndani ya moyo. Kwa hiyo maana yangu takriban miaka 20 iliyopita, mimi naamini Simba hatujawahi kupata kocha bora kumpita Fadlu Davids.
Na jana Simba mmeonyesha mapenzi yenu kwa kocha Fadlu Davids. Kuna bango niona limekuwa na trend, bila shaka umeliona.
Na ndio maana nikasema ubora wake umepelekea sasa tumwandike kwenye mabango. Moja, ukiachia uwezo wake wa kufundisha football, lakini naamini Fadlu ana kitu mapenzi ndani yake katika moyo na Simba Sports. Yako mambo ambayo tukiyazungumza kwenye kamera humu tunaweza tukasababisha kuleta taharuki. Leo hii mpaka Fadlu kuwepo ndani ya kikosi cha Simba, maana yake ni mapenzi yake tu. Lakini ziko ofa nyingi Fadlu watu wanamtaka, lakini anasema hapana, niko na familia ya Simba kwa sasa. Lakini achilia hiyo, nenda kaangalia performance na namna ambavyo walivyoitengeneza timu ilivyokuwa kwenye standard. Sasa hivi moja aliyofanikiwa ukiachia matokeo ambayo tunayapata wana Simba. Japokuwa mioyo yetu tunajua Simba ndio kwanza anafanyaje? Inajengwa, japokuwa ndani yake tunapata matokeo. Lakini ameitengeneza Simba kuiondoa kwenye ustaa, ameitengeneza kwenye ulevo.
Kutoka kwenye ustaa
Tunakwenda kwenye level.
ulevu. Ukiwa unamaanisha nini?
Simba tulikuwa tunaishi katika timu, walimu waliopita walikuwa wanatengeneza Simba ya tegemezi. Leo Fadlu amekuja kutengeneza Simba katika level, maana yake hakuna tegemezi. Kila mmoja akiingia ana uwezo wa kuipambania Simba na sio star kwenye Simba.
Password hiyo Kisugu. Naona kama unataka kunileta leta.
Leo hii hayupo mchezaji ambaye akakosekana kwenye Simba, alafu wana Simba tukakaa nje, mioyo yetu ikabana, ikasema leo kwa nini fulani hayupo. Hii ni miaka mitatu iliyopita ndio Simba ambacho kitu kikubwa kilichotuasili Simba. Ndani ya Simba kulikuwa na mastaa, ikafika mahala wakatengeneza hisia kwamba wao players ni wakubwa kuliko Simba. Lakini leo Fadlu amefanikiwa kuja kuitengeneza Simba ni kubwa kuliko mtu. Simba ni kubwa kuliko mchezaji. Huyo ndio Fadlu, Guardiola mwembamba.
Guardiola mwembamba. Hiyo tunaita kwa Kiswahili, Waswahili wanasemaga Mungu mtu.
Yes. Kwa hiyo mwalimu amefanikiwa. Leo hii nenda kamzungumzie Deborah Fernandez. Moja ya talent kubwa sana kwenye Simba. Lakini watu wakiona lineup ya Simba imetoka papap, Debora hayupo, hakuna yote anaweza kuumia na kuhoji kwa nini Debora leo hayupo. Anajua kabisa Yusuf Ali Kagoma anakwenda kufanya kazi. Anajua kabisa leo Ngoma anakwenda kufanya kazi. Tumeipata Simba ambayo wana Simba tulikuwa tunahitaji.
Na Yusuf
Leo hii ubora wa Simba ndio timu pekee kwenye ligi mabeki wa kulia na wa kushoto wana magoli mengi.
ni kweli.
Shomari AK Baba Esther ni beki pekee na magoli matatu, hali ya kuwa hakuna forward yote wa JKT Tanzania nimfikia fullback wa Simba Shomari Kapombe. Si hesabu assist na hesabu magoli.
Magoli. Kwa hiyo wewe umeachana na assist.
Naanza kwenye magoli, sijaja kwenye assist. Maana yake hapa sina kusudio la kumshusha mtu kwenye level yake, nina kusudio la kuwakumbusha watu wajue level ya Simba iliyofikia, kwamba kukaa kileleni hatukukaa kwa bahati mbaya. Mohamed Hussein, team captain wa Simba, fullback ya kushoto, moja ya mabeki bora katika miaka 15 iliyopita. Mimi ukiniuliza beki wa mwisho aliyekuwa bora ni Amiri Maftah. Kwangu katika fullback wa kushoto wa mwisho kuwa bora Amiri Maftah. Mlisi wa Amiri Maftah akaja kulisi Mohamed Hussein Tshabalala.
Ni miaka gani hiyo?
Mimi nafikiri miaka ambayo si Amiri Maftah anacheza Simba muda kidogo umepita. Hiyo unazungumzia 2012, nani 12 13. 12 13.
2012, 2013.
13. Mama, tumejitafuta Simba. Tumejipata. Na naamini Experience yangu ya football, Simba tunakwenda kufanya makubwa kwenye bara la Afrika. Haki ya Mungu, wekeni Bwigane hii iwe kumbukumbu kwenu.
Ukiwa na maana mashindano ya klabu bingwa ya shirikisho barani Afrika
Shirikisho barani Afrika tunakwenda kufanya makubwa, na moja ya kufanya makubwa kwenye shirikisho maana yake ni kuleta taji katika ardhi ya Mama Samia. Wallahi ninaapa Mwenyezi Mungu ananisikia. Nina 99% mwaka huu Simba tunakwenda kwa mabingwa wa shirikisho.
99 kasoro moja.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo ile rekodi iliyokuwepo wanasema ya medali mnakwenda kuifuta.
Rekodi ya medali tulianza sisi. Shida waandishi leo mmekuwa wavivu kutafuta taarifa. Nendeni kwa mtu mmoja anaitwa Mustafa Oza, yuko Tandika. Kwenye medali muulize medali hii ya nini? Atakwambia medali hii ya kombe la Kafu.
Kipindi hicho
Nendeni kwa Fiki Magoso, wapo watu medali wanazo. Nendeni kwa Dua bin Saidi. Waandishi,
wakati huo linaitwaje?
linaitwa kombe la Kafu, lakini mdhamini alikuwa mmoja wa wanasiasa bora wakati huo Nigeria, alikuwa anaitwa Masudi Abiola.
Ndio watu ambacho wanapingana nacho kwa sababu alikuwa ni Abiola.
Huwezi kupingana na mdhamini. Leo tuna kombe moja linaitwa CRDB Federation, kombe la nani? La kwao au wadhamini. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kombe ile sio la TFF, kombe la CRDB, utakuwa unakosea mpira. Masudi Abiola alikuwa mdhamini kwenye yale mashindano. Na lengo la Masudi Abiola kipindi kile, kwa sababu alikuwa mwanasiasa na alikuwa na malengo makubwa sana kwenye nchi ya Nigeria, kwa hiyo aliamua kujibrandi na kujitangaza. Leo natimiza nusu karne, wacha nikupe hizo story.
Na nimekuja nilijua kabisa haya mambo sitayakosa kwa Kisugu.
Kwa hiyo hapa na kuonyesha namna ambavyo kwamba sisi tumeshapata medali haya mashindano, na ndio maana huwa nasema ili Simba tuonekane tumefanya jambo kubwa katika mashindano ya shirikisho barani Afrika ni kuchukua ubingwa tu. Wazungu wasema no discussion. Leo mpaka Kiingereza anapiga ujue.
Niko sambamba na wewe na hauchapii.
Leo niko vizuri.
Si nusu karne
Kwa hiyo lazima tuseme Simba Sports. Niombe sana wana Simba. Niombe sana mashabiki wa Simba. Najua sana mpira ni mchezo wa hisia. Na lazima nikiri mpira unauma. Tunapohisi kwamba tumeumia na matokeo ya mpira, tujaribu kidogo kuwa wavumilivu. Tusije kutamka maneno ambayo hayastahili kutamkwa kwenye football. Moja, ninachoamini katika mchezo ambaye hakuna rafiki wa kudumu wala adui ya kudumu ni football. Leo nakwenda step by step.
by step. Na Kiingereza.
Hatari hiyo.